Comment za watu mtaani wanadai kwamba Mwijaku umekuwa unamkandia sana Diamond, upendi maendeleo yake, ni kijana ambaye pia anapambana, Watanzania wote wanaona na dunia nzima inaona. Kwa nini Mwijaku umeonekana kabisa kutokumkubali Diamond? Una tatizo gani?
Mimi nampenda sana Diamond, nampenda sana. Sema tu tatizo ngoja, unajua kitu kimoja watu wanashindwa kujua. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Yaani wewe unaweza ukaamka siku ukapenda boga, mimi nisipende boga nikapenda mabumunda. Mshapata. Kwa hiyo yani wewe siku ukiwa unakipenda kitu usinifanye na mimi nikipende. Sisemi msio msanii. Msanii anajitahidi. Mshapata eh?
Anafanya, anajitahidi.
Anajitahidi kuimba, bado hajafikia sehemu ile ambayo tunasema wasanii bado, lakini anajitahidi. Wasanii wote wanajitahidi, hawajafikia level ile. Tusiwape vijana wetu ukubwa ambao hawajastahiki. Nyinyi ndio mnaua vipaji. Unampa mtu ukubwa ambao haustahiki, ndio mwisho wa siku anatoa madudu.
Kwa kweli ni msanii mkubwa hapa Tanzania,
Lakini bado Tanzania hatuna wasanii wakubwa. Wasanii wetu wanajitahidi tufikie kwenye lengo.
namba moja yako Tanzania.
Sasa kuchukua tuzo sio kigezo. Yaani yupo mchezaji siku amecheza tu vizuri anakuwa man of the match, lakini michezo mingine yote anavurunga.
Kwa hiyo.
Lakini akiamka tu vizuri. Kwa hiyo mimi simchukii. Ndio maana nataka kuingia kwenye gari yangu unakuta playlist miongoni mwa nyimbo zake zipo. Ila tu mnachotaka nyinyi kufanya sasa mimi niwe chawa. Mshapata? Na mimi siwezi kuwa chawa. Sasa mimi nina kazi yangu, nimeajiriwa, unajua eh? Na nimeajiriwa na kampuni kubwa tu, mnaijua duniani inafahamika, CMG, Clouds Media Group, nimeajiriwa pale. Kampuni kubwa, siwezi kuwa chawa. Mimi mfano nitakuwaje chawa wakati nimeajiriwa na kazi yangu? Ukiona mtu anakuwa chawa hana pakula, anapapasa apate 500 200 ndio. Lakini sasa mimi na umri huu ndugu yangu, nina ndevu, nina mke, nina watoto, mimi nikawe chawa? Kwa hiyo mimi nitasifia
Kwa hiyo chawa ni nani?
chawa pwengi. Ukiona mtu anamta kwa mtu hawi mkweli ni chawa. Kwa hiyo yote unayemwona ambaye sio mkweli huyo ni chawa huyo.
Baba Levo ni chawa sio chawa?
Uliza taarabu Pemba tena. Ya wafika Pemba wanauliza taarabu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, mimi simchukui Diamond Platnumz, simchukii, nawapenda wanamuziki wote Tanzania. Nampenda ALIKIBA, nampenda Harmonize, nampenda Diamond, nampenda hadi Timbulo.
Okay, Baba Levo, kabla ya swali lako, tumeona tukio kubwa sana juzi kati la Shilole kuvishwa pete na ya uchumba na kijana wetu Romi. Labda unaweza kana chochote cha kuzungumzia kuhusiana na tukio ambalo pia limetrend juzi kati.
Kikubwa naweza nikamwambia Shilole, hii iwe ndoa yake ya mwisho ya kujaribu. Akishindwa hii basi atafute mkubwa mwenzie au alomzidi umri. Kwa sababu mapenzi yana tabia tatu. Either ya kukubali, either ya kukatae au ya kupoteze. Alianza na Nu, tumeanza kufahamu labda wakati yuko na Nu, akatoka Nu akaja huyo fundi garage, baadaye amekuja huyu mpiga picha. Kwa hiyo cha msingi ajitafakari, angalie age ya wanaume anaodate nao. Ana date na age ambayo yote inalingana. Kwa hiyo labda ilikuwa wakati sahihi yeye sasa ya kubadilisha age, kuangalia huyu na date naye sasa hivi is he the right one? Yani huyu ni sahihi, yani huyu hana mapungufu na huyu. Lakini ukiendelea kuwa na mwanaume bado anapenda kutrend, bado anapenda michezo ya kitoto, lazima ujiswitch urudi nyuma. Kwa hiyo mimi ningemwambia tu Romi 3D, ya ameshamchumbia Shilole, abadilishe lifestyle. Asipende maisha ya mitandao ya kujibizana na watu. Unaweza kuishi maisha ya mtandao na mpenzi wako mkawa happy bila kuonyesha unamuumiza mtu. Ukishaishi maisha ya mtandao ukitaka kumuumiza mtu tayari ni kasoro hiyo. Hautafika mbali, maana utakuwa unaishi ili kumuumiza mtu fulani. Yule mtu akimove on, wewe utakuwa huna kitu cha kufanya, utamwacha. Kwa hiyo mimi tu ni mshauri Shilole, hii iwe ndoa yake ya mwisho. Ikifeli hii, basi ajitathmini, atafute mtu mzima ambaye anaweza akafanya naye maisha, either umri sawa au amemzidi umri huyo mwanaume, ili aweze kufanya maisha. Failure to do that, atakuwa kila siku yeye ni sehemu ya kama vile rejea ya wanawake wasiofaa kuingia kwenye ndoa.
Nimeongea na Baba Levo, anasema ameandaa diss track kwa ajili ya Harmonize. Diss track. Diss track, diss track kwa ajili ya Harmonize, lakini bado hajafikia wakati wa kutoa. Nataka nijue katika hili kwa wewe una take yako ni nini hasa?
Ngoja nikwambie kitu. Let's talk about Baba Levo. He is my brother from another mother. Lakini Baba Levo tulimfahamu sisi kwa sababu ya mziki. Kama tumefahamu kwa sababu ya mziki, ukiwa mwanamuziki mshindani wako ni mwanamuziki. Yaani ukishakuwa mwanamuziki mshindani wako ni mwanamuziki mwenzio. Ili kuwa namba moja lazima umpite mwenzio ambaye unahisi yupo kwenye namba moja. Lakini alichokifanya Baba Levo, ameenda kuua career yake ya muziki. Anapoua career yake kivipi? Huwezi kuwa shabiki ya competitors wako.
Sawa sawa, leo Coca unaambia awe shabiki wa Pepsi, ni kitu ambacho hakitoendana, lazima moja wapo itafeli ili nyingine iinuke. Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa ajitathmini, ajue yeye ni msanii, na kama ni msanii wa mziki, bora angekuwa msanii wa sisi huku ambao sisi career nyingine ya kuigiza, ya kutangaza, yeye alikuwa specific kwenye career ya mwanamuziki. Ukishakuwa mwanamuziki lazima usiwe chawa wa mwanamuziki mwenzio, kwa sababu yule unayekuwa naye ni competitors wa kufika namba moja kama yeye unavyotaka kufika namba moja. Kwa hiyo Baba Levo anachofanya anajichimbia kaburi bila ya kujijua, kwa sababu yeye ni mwanamuziki. Nimuulize tu kitu fulani, nimuulize kitu kimoja Baba Levo. Do you think Baba Levo anaweza Diamond akamruhusu awe namba moja kuliko yeye? Haiwezekani. Diamond anaweza kumruhusu Baba Levo awe na kipato kuzidi yeye? Haiwezekani, kwa sababu yeye ndo anampa connection, ndo anamlipa mshahara. Tayari ameshajiwekea block sehemu za kuvuka gap fulani. Kwa hiyo lazima yeye ilibidi ajitafakari aseme okay, nataka kufanya kitu fulani, je, nifungamane na upande huu? Ukishafungamana na upande huu tayari jua amejiwekea blocks. Labda bora angekuwa amemintroduce kwa yeye miongoni mwa mwenye lebo yao, ingekuwa rahisi kumjaji, lakini bado hajulikani yupo kwenye lebo au la. Alichofanya amekuwa shabiki wa competitors wake. Yani wewe unakuwa shabiki wa mtu ambaye unashindana naye, obvious unakuwa unafeli, hautokuwa na dream ya kufika namba moja. Na ndio maana unaona sasa hivi anachokifanya anatumia msanii mwenzie ili yeye aweze kuinuka, which is bad. Hauwezi kusema mimi nina akili, unaingia darasani na mlungula, then baadaye utawadanganya watu hivi, mimi nina akili, lakini baadaye ukikaa mwenyewe ndani ya nafsi yako unaona kabisa mimi ni kilaza. Kwa sababu je, wewe kama wewe ungeweza kufika hiyo sehemu? Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Baba Levo anajichimbia kaburi bila ya kujijua.
Ukipewa nafasi ya kumshauri utamshauri nini?
Nikipewa nafasi ya kumshauri Baba Levo nikamwambia vitu viwili tu. Angalie value, alafu angalie na brand. Anachokifanya anaua value yake, anaua brand yake. Brand ya Baba Levo kila mtu anajua ilikuwa talkative, entertain na kuimba. Lakini sasa hivi amejilock. How entertain, japo amekuwa chawa 100%. Yani obvious anakuwa anasifia mtu ambao hata sehemu sio ya kusifia anasifia. Kwa hiyo amejiua hapo kibrand. Kwa sababu mwanzo alikuwa ana entertain vizuri Baba Levo. Na kila mtu alikuwa anamshauri bwana fanya comedy nini na nini, imba muziki, anaimba muziki wake watu wanambeba. Lakini alichokifanya sasa hivi amegeuka na yeye kutokuwa msanii, anasimamia kwenye lebo ya usanii lakini hawi msanii. Kwa hiyo automatic anajiua bila yeye kujijua. Kwa hiyo mimi ningemkumbusha tu brand, mtu anatumia muda, katumia muda mwingi sana kutengeneza brand yake. Na kama ametumia muda mwingi kutengeneza brand yake, basi aangalie namna gani ya kuilinda brand yake. Lakini ya pili, aangalie value. Value yake anaenda kuiua. Itafika siku sasa hata akisimama mwenyewe hatoshindwa, kama ataweza. Si anasema sasa hivi anajisifia amefika namba moja, atoe wimbo mwenyewe afu tuone ufike namba moja. Kwa obvious unaona anatumia msanii mwenzie kumfikisha namba moja. Kwa ule msanii mwenzie hata mkubali yeye kama yeye afike namba moja, ni akili ya darasa la pili la tatu. Sio lazima uende ufike chuo kikuu kama sisi. Unatumia akili yako ya kiasi unapata majibu. Inatakiwa ajitathmini, aangalie na brand yake inakuwa. Kwa sababu hata ukisema unapewa platform fulani, do you think your platform inakufanya ukue? Unajua unaweza kuwa na watangazaji 100. Je, mtangazaji sehemu hiyo unakuwa? Ukiwa haukui unabidi uache. Yaani ukiona sehemu haukui acha. Watu wengi hawajui, anang'ania tu niko sehemu mimi. Je, unajiangalia unakuwa? Nikisimama mimi kama mimi nita move on, nitakuwa. Ukiona ukisimama wewe mwenyewe haukui, jitathmini. Au haja kwenda shule, jua kabisa niko kwenye njia sio sahihi. Kwa hiyo ilibidi Baba Levo ajitathmini, anachofanya anaua career yake yeye bila kujua. Mimi ni shabiki yake mzuri, ni homeboy yule. Alafu uzuri wote watu wa Kigoma. Kwa hiyo mimi napenda kuwaika black and white, white and black. Kwa hiyo asimame yeye kama yeye. Na mtu ambaye pia ambacho napenda nimwambie pia Baba Levo katika kitu ambacho ameblanda kumdisa HARMONIZE. Yeye ilibidi amheshimu HARMONIZE. Baba Levo amekaa kwenye muziki takriban miaka 21, sijui miaka 18. HARMONIZE amekuja ndani ya miaka 6 tu, amekuza jina lake, amesimama na sasa hivi ana lebo yake. Yeye ilibidi amheshimu mara 2000 kwa sababu yeye amekaa kwenye muziki miaka 20 toka ujana wake anabalehe mpaka anazeeka yupo kwenye muziki. Hamna alichofanya cha maana zaidi ya kuja kuwa chawa tu kwa Diamond. Kwa hiyo yeye ndio career impact yake imeishia pale. Lakini angalia HARMONIZE ambaye anamdisi. Amesimama na HARMONIZE nyuma na watu wangapi wanakula na kunya kwa sababu ya HARMONIZE. Yeye ana mtu mmoja tu, ana mtoto na mke, wanampa shida mpaka anakuwa chawa. HARMONIZE ana watu zaidi ya 2000 nyuma huko, wanakula, wanakunywa, wanaishi maisha yao vizuri kwa sababu ya mtu gani? HARMONIZE ambaye amekuja ndani ya miaka 6 tu. Hata miaka 6 ni mingi eh? Ndani ya miaka 6 tu, lakini amefanya wonders, amejitambulisha worldwide. Yeye amekaa miaka 21 hajafanya kitu chochote zaidi ya kuwa chawa. Ilibidi amheshimu sana HARMONIZE. Kitendo cha kumdiss na kumzungumzia vibaya HARMONIZE, yani ajue Katika jamii malipo ni hapa hapa duniani. Ilibidi amheshimu HARMONIZE, amuombe njia HARMONIZE ajue atafika wapi, kwa sababu obvious, sio maajabu, ni jitihada na kuamua. HARMONIZE alifanya jitihada na akaamua, yeye amefanya jitihada na ameamua. Kwa hiyo nani Baba Levo naye ilibidi ajitathmini, aangalie jitihada anazozifanya, atafika pale. Kama ameona amefika, hana uwezo huo, ilibidi amheshimu HARMONIZE ambaye amepiga hatua kumzidi yeye, kwa sababu yeye anataka kupata kolabo, anataka kuwa kupewa show, anataka kupushiwa nyimbo zake ziende, anakubali kumuumiza msanii mwenzie alimradi huko asifiwe, which is very bad. Yeye ni msanii, kesho kesho kutwa atatoka huku, atakuja huku, ataongea vipi na HARMONIZE? Unajifikiria ataongea vipi na HARMONIZE? Alafu bad enough kwa umri kama Baba Levo, kwa maisha alopitia na lifestyle yake ya mziki, mimi nilikuwa simuoni HARMONIZE nini Baba Levo kukaa kumsifia wasanii wachanga eti wamefanya wonders kuliko yeye. Anakaa anasifia nani huyu alikuwaga Tip Top, nani msanii nani huyu alikuwaga Tip Top? Yupo sasa hivi huko WCB, anaitwa nani huyu? Huyo anaitwa nani nimesema? Rayvanny.
Umjui Rayvanny?
Jamani, si nimeuliza kuna utatizo wewe? Wewe jifikie mtu anajirekodi anaanza kusema yeye katengeneza kitu kikubwa, wakati yule alikuwa yule ni back vocal. Sisi tunatembea kwenye mafiesta, yule ni back vocal. Alafu yeye alikuwa anapanda kwenye jukwaa la Fiesta. Kwa hiyo kipindi chote anapanda kwenye majukwaa ya Fiesta anaimba, alikuwa hopeless, stupid, nonsense. Kwa hiyo huyu amekuja juzi anafanya wonders ya kufungua lebo yake, anamsifia na ndevu na tumbo alikuwa nalo. Anamsifia huyu kafungua, anafungua lebo. That is stupid. Unatakiwa utumie akili ya kawaida tu. Unamsifiaje msanii ambaye mchanga alafu unaenda kumdisi msanii mchanga mwingine? Unaonekana ni hopeless, hajitambui. Na nisikufiche, malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Nakwambieni Februari tutaona mengi na itashangaza dunia. Kwa hiyo ilibidi ajitathmini Baba Levo, na ikiwezekana ampigie magoti HARMONIZE, amuombe radhi, kwa sababu HARMONIZE ametutanguliza, ametu introduce duniani huko.